Kama ilivyozungumza Pasco, inazungumzwa Mazembe kwamba imerudi, Mazembe kwamba imejipata taratibu taratibu inarejea kwenye ubora wake, lakini Yanga iliyocheza na Mazembe, si ndio? Mpaka Yanga hii ya leo, nani amegrow? Kama ambavyo dada yetu siku hizi anasema nimegrow. Nani amegrow zaidi kati ya Yanga na Mazembe?
The new
Kwa sababu Mazembe sasa ndio kama anatangulizwa.
yeah.
Yanga Mazembe huyo sio yule ambaye mlimfunga kabadilika.
So,
Yanga na Mazembe, nani ambaye amekuwa zaidi? Kwa sababu wao ndio ambao kwenye hili kundi wanatazamwa kama wapo active zaidi.
sasa Ibra, kabla sijajibu hilo swali lako, naomba kwanza niweke mtazamo wangu kwenye hili kundi. Mazembe yawezekana anatajwa kwa sababu ya profile, lakini kwenye hili kundi wapinzani wako wawili tu, Yanga na MC Alger.
Yanga na MC Alger.
Mazembe tunayemzungumza sasa hivi, watu wote wanamzungumzia Mazembe mwaka jana. Mazembe mwaka jana, yes, alitengeneza timu, alileta mwalimu Lamine Ndiaye pale, safi kabisa, wakatengeneza timu yao, wakafika nusu finali, amefika sehemu fulani.
Alionekana kama anarudi.
Baada ya msimu kutamatika, Mazembe amerudi tena kule kule alikokuwa kwa sababu zifuatazo. Tunapozungumza sasa hivi hapa, Mazembe hajafanya usajili wa mchezaji hata mmoja. Msimu huu alisajili wachezaji sita. Wachezaji hao wote sita wamezuiliwa kuingia kwenye system kwa sababu Mazembe amefungiwa na FIFA kusajili wachezaji. Na miongoni mwa wachezaji wawili ilikuwa ni wanatoka Nyasa Big Bullets. Mmoja ni Patrick Mongulu na mwingine ni Lanjesi Nkoma.
Nyasa Big Bullets kutoka Malawi.
Yes, Nyasa Big Bullets ya Malawi. Wengine hawa wachezaji wote wamechukuliwa kutoka Mazembe wamepelekwa Don Bosco kwa mkopo kwa sababu Mazembe haruhusiwi kusajili wachezaji. Bahati mbaya sana, first 11 ya Mazembe ya msimu uliopita imeondokewa na wachezaji watano ambao ni Philip Kinzumbi ameenda Club Africain.
Kinzumbi kiboko kabisa.
Yes, Godi Likonza ameenda USM Alger, Kevin Mondeko ameenda USM Alger, Augustin Oladapo ameenda ES Setif pamoja na Joel Beya ameenda FAR Rabat. Kwa ukiangalia timu yao haina maboresho tena, bali wamezidi kuporomoka. Kwa hiyo kwenye hili kundi ukinitajia Mazembe usitumie reference ya mwaka jana. Mwaka jana walikuwa na timu nzuri, lakini Mazembe huyu tunayemzungumza hapa sasa hivi, Young Africans amemwacha mbali sana Mazembe. Yawezekana profile wise class Mazembe ana daraja la juu mno, nakubaliana na kila mtu. Mataji matano ya Champions League, mataji mawili ya Confederations Cup, jumla mataji saba kwenye mashindano ya Afrika ni numbers nzuri sana. Lakini tukizungumza tukitofautisha class na form, hapa nazungumzia kiwango sasa, form ya sasa hivi Yanga ana form nzuri kumzidi TP Englebert Mazembe. Tukiangalia faida anayokuja nayo Yanga sasa, tukirudi kwenye msingi wa swali lako, faida anayokuja nayo Yanga tayari ana stability. Miaka takriban mitatu foundation ya timu aliitengeneza. Baada ya hapo amekuwa kikifanyia tu maboresho kikosi chake, kukiongezea nyama. Msimu huu licha kwamba sidhani kama kuna mchezaji ameondoka mkubwa kwenye kikosi, ukimtoa Lomalisa peke yake, ameingia Chadrack Boka, wamemuongeza Prince, wamemuongeza Jean Baleke, wamemuongeza Clatous Chota Chama.
Lomalisa.
Kwa hiyo unaona kwamba kwenye Yanga ambao alimfunga Mazembe home and away hajabomoka, amezidi kuimarika.
Malika.
Mazembe ambayo mwaka jana alifika nusu finali ya CAF Champions League, yule ameporomoka tena. Kwa hiyo
Okay, Wakanda, kuna haja ya tumtizame kwanza Mazembe au tumdisqualify kwa kuondokewa na hao wachezaji watano na yeye kushindwa kufanya usajili, kwa sababu sometimes nakumbuka kuna time ambayo Real Madrid na Atletico Madrid walifungiwa kufanya usajili, hata Chelsea pia iliwakuta, lakini kuna mazingira ambayo unaona wanaweza, ndio watu tunasema kuna haja ya kuwaondoa kabisa au tuchukue kama tahadhari kwamba Mazembe anaweza asilete huo ushindani au tumtoe kabisa.
yeah. Sasa yeah. Sasa yes, sasa kwa bahati mbaya yeah. Yeah. Mazembe ambayo tuta labda kwa sample ya kawaida huwezi ukamexclude kwenye tournaments za namna hii.
Kwa hiyo watu wasijiachie
Yes, watu wasijiachie. Mfano mzuri umetaja hiyo Chelsea na Real Madrid. Wao wenzio faida walioipata ni kwamba wali maintain kikosi. Yes, kwamba wamefungiwa kusajili lakini first 11 yao iko pale pale.
vikosi, yes. Hata Atletico nao pia.
Chelsea wamefungiwa kusajili lakini first 11 iko pale. Aliondoka tu Eden Hazard kama sikosei.
Yeah.
Yes, Madrid nao walibaki vile vile. Sasa hawa wamefungiwa kusajili. Bahati mbaya sana tukirudi miaka miwili nyuma, Mazembe ndio alikuwa anaanza kutengeneza timu. Ukiangalia wastani wa umri kwa kikosi cha Mazembe sasa hivi, wachezaji waliovuka miaka 30 wako wawili kama sio watatu. Kuna Ibrahim Onkora ambaye ni goalkeeper wao, ambaye naye sasa hivi sio goalkeeper namba 1, pamoja na Zemanga Soze ambaye naye miaka 31, Monkora na miaka 34. Kwa ukiangalia hawa ndio legends kwenye timu. Wengine wote hawa ni vijana. Mfano Ibrahim Keita ambao ndio fullback wa kulia ambao wanamtegemea sasa hivi ana miaka 22. Kuna Philip Fofana, striker wao ana miaka 19. Kuna Diako sijui ingawa yule ana miaka 22. Kwa hiyo unaona ni wachezaji fulani vijana ambao sasa kwa bahati mbaya walikuwa wanategemea zaidi misingi ya hao ambao wameondoka, kina Glody Likonza, kina Philip Kinzumbi, ambao hawa ndio walikuwa panga pangua kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo shida ambao wanakutana nayo yawezekana kwa kiasi kikubwa mwalimu Lamine Ndiaye bado ana watu hao ni vijana Ambao ndo wamekuja kwenye timu wanaingia taratibu, lakini bado hivi sasa nikiicompare mimi Mazembe na USM Alger, USM Alger amefanya improvement kubwa sana kwenye kikosi chao kumzidi Mazembe. Hivyo kwenye kundi mimi binafsi ukiniuliza, challengers wawili wa nafasi mbili za juu ni Yanga na USM Alger, huku Mazembe anaweza aka-act kama surprise package kati ya hao wawili.
Mazembe na Hilali yupi wewe kwa mazingira yako unaona atakuwa mbovu na Yanga anaweza akachukua zote sita?
Ili kundi kitoji wa kundi Al Hilal.
Al Hilal.
Yes, kwa circumstances anazozipitia hayupo kwenye competition level kwa zidi wengine.
Lakini hapa napo kuna principles.
Principles.
Yaani ili ufuzu vizuri ukiwa comfortable kwenye makundi, principle ni mbili tu. Hakikisha una secure alama za nyumbani. Yaani shinda mechi zako za nyumbani. Ikiwezekana usipoteze alama zinazozidi mbili. Yaani kwenye game zako za nyumbani hakikisha unazicheza, lakini usipoteze alama zinazozidi mbili. Ukifanya hivyo utakuwa umefanikiwa moja kwa moja, utakuwa umeingia hatua inayofuata.
Bana, huu ni muda wa kwenye makaratasi, muda wa kuziishi na kuzicheza. Au utafika pia tutakuja kukupa ratiba hapa. Yupo Joff Master, shabiki wa Young Africans, naye pia tutakuja kuzungumza naye hapa kwa namna ambavyo analiona kundi kabla ya kutazama kwa upande wa Simba na kundi lao jinsi ambavyo lilivyo. Hii ni Kipenga Extra Show ya mashabiki, unatazama live kupitia East Africa.